Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo tuna kipindi maalumu cha maombi, maombi kwa ajili ya yale yaliyo na dalili ya kufa, kuyafufua yaliyo na dalili ya kufa, kuyafufua yaliyokufa. Ninayokuletea kipindi hiki ni mimi Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifesti. Tuanze kipindi chetu kwa kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Sante Baba kwa ajili ya siku ya leo tena, Mungu wetu, ambapo kuna mtu utaenda kumfungua, kuna mtu utaenda kumponya, kuna mtu utaenda kumtoa katika kiza, kuna mtu utamtia moyo. Baba, iwe ni siku ya faraja, ni siku ya shangwe, ni siku ya furaha. Ninakushukuru Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema hapo kabla, somo letu katika kipindi hiki maalumu cha maombi, nisisitize tena, ni kipindi maalumu cha maombi. Kwa hiyo ni zaidi ni katika kwenda kuomba. Tunakwenda kuomba na somo letu linahusu kuyafufua yaliyokufa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 9, Biblia inasema kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa. Bwana asifiwe sana. Lakini mstari wa 10 anasema Paulo akashuka, akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungali ndani yake. Akapanda juu tena, akamega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri. Ndipo akaenda zake. Mstari wa 12, wakamleta yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Tumesoma ya kwamba huyu kijana aliyekuwa anaitwa Eutiko alizidiwa na usingizi katika mahubiri, wakati Paulo anahubiri katika hii gorofa ya tatu juu. Kijana akazidiwa na usingizi akaanguka chini, na Biblia inasema akainuliwa amekwisha kufa. Yawezekana una mambo ambayo yana dalili ya kufa, aidha shughuli, biashara ambayo ilikuwa inakwenda vizuri lakini ina dalili ya kufa au imekufa. Labda ni mahusiano ya ndoa au ya uchumba yako katika dalili ya kufa au yamekufa, au kuna maradhi. Wakati mwingine tunasumbuliwa na maradhi mbalimbali, na imefika mahali kuna kukata tamaa. Ni kama umekata tamaa na maisha. Siku moja nilikuwa naongea na ndugu mmoja majuzi kuhusu hali ambayo alikuwa nayo ndugu yake anayeumwa, ya kwamba usikate tamaa hata kama unaona hali ni mbaya sana, ni kana kwamba hakuna dalili tena za matumaini, usikate tamaa. Inawezekana ni magonjwa mbalimbali, mtu anaumwa, kuna ugonjwa unaambiwa huu hauna tiba, hauna tiba kabisa. Nataka nikwambie usikate tamaa, usikate tamaa. Biblia inasema aliinuliwa amekwisha kufa. Aliinuliwa amekwisha kufa. Haya mambo yaliyokwisha kufa, haya mambo yenye dalili ya kufa, nataka nikwambie usikate tamaa. Katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 20:10 tunaona Paulo anawaambia msifanye ghasia, maana uzima wake ungali ndani yake. Anasema usifanye ghasia, maana yake usipaniki, usiogope, usifadhaike, usije ukahuzunika, maana uzima wake ungali ndani yake.
Hili lilikuwa neno la imani, si kwamba uzima ulikuwemo ndani yake. Biblia inasema alikuwa amekwisha kufa, lakini mtumishi wa Mungu akawaambia msifanye ghasia, maana uzima wake ungali ndani yake. Usifanye ghasia, usiogope juu ya hali yako, usiogope juu ya yale yanayotokea. Nataka nikutie moyo siku ya leo ya kwamba usifanye ghasia, maana kuna tumaini la uzima. Liko tumaini bado la uzima kwa ajili yako. Liko tumaini bado la kufunguliwa. Liko tumaini bado la kutiwa moyo. Liko tumaini bado la kusonga mbele. Liko tumaini bado la kuona unasonga mbele, unafanikiwa. Tumaini lipo katika Bwana. Paulo anasema msifanye ghasia, usipaniki, usiogope. Haleluya, haleluya. Neno la Bwana linasema uzima ungali ndani yake. Uzima ungali ndani yake. Usifanye ghasia. Naomba tulitazame katika jicho la neema. Tazama katika jicho la neema ya kwamba usifanye ghasia. Yawezekana adui ana mipango mibaya mibaya kwa ajili yako, lakini neno la Bwana linasema uzima ungali ndani yako. Uzima ungali ndani yake. Usiogope. Biblia inasema katika hii Matendo 20:11, akapanda juu tena akamega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri, na ndipo akaenda zake. Haleluya, haleluya. Na kumega mkate ni dalili ya kushiriki uzima ulio katika Kristo, maana uzima wetu uko ndani ya Yesu Kristo. Biblia inasema wakamega mkate, maana yake wakaitazama dhabihu ya Kristo, wakatazama uhai ulio katika Kristo, wakatazama neema iliyo ndani ya kifo cha Yesu Kristo. Leo nataka nikwambie Yesu Kristo amekufa kwa ajili yetu, amekufa kwa ajili yetu, kwa ajili ya uzima wetu, kwa ajili ya yale yanayokufa, kwa ajili ya yale ambayo hayana tumaini tena. Kristo alikwisha kufa. Ndipo mstari wa 12 anasema wakamleta yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana. Wakafarijika faraja kubwa sana. Nataka leo upate kufarijika faraja kubwa sana, maana yale ambayo yalikuwa yafe, Bwana anakwenda kuingilia kati. Nami nataka niombe pamoja na wewe, mtu wa Mungu, yale ambayo kwako yamekuwa magumu, labda ni masuala ya kazi, labda ni masuala ya biashara, labda ni masuala ya maradhi, kuna hali ya kukusumbua, labda ni masuala ya magonjwa ambayo ni magonjwa sugu, lakini Bwana anasema uzima ungali ndani yake, uzima ungali ndani yake. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Baba wa neema. Asante, mahali ambapo neno lako lipo kuna uzima. Yale ambayo yana dalili ya kufa, kwa neno lako yanakuwa hai. Yale ambayo yamekufa yanafufuliwa. Yale ambayo yanakatisha tamaa yanakwenda kutiwa moyo. Baba, neno lako ni uzima na ni uhai. Nami naomba kwa ajili ya ndugu yangu, kwa ajili ya msikilizaji, kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza. Baba, ukalete uhai mpya kwa neno lako, ukalete uzima mpya. Ni katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wa Bwana pale ulipo. Pokea kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kimekufa, kile ambacho kina dalili ya kufa, pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Labda ni kazi au ni biashara au ni namna yoyote ile ya kujishughulisha ambayo inaonekana haina dalili ya kuwa na uhai.
Pokea uhai kwa jina la Yesu, upate kusonga mbele na kuendelea. Bwana akafungue mlango mbele yako. Bwana afungue mlango wa neema mbele yako. Bwana afungue mlango wa mafanikio mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Labda una ugonjwa ambao ni ugonjwa usiotibika, umeambiwa hili ni gonjwa ambalo halitibiki. Hospitali wamesema hakuna tiba, hakuna dawa, wamejaribu, umejaribu, imeshindikana. Nataka nikwambie uhai bado ungali ndani yako. Pokea uzima kutoka kwa Bwana. Pokea uzima kutoka katika neno la Bwana. Neno la Bwana linasema uhai bado ungali ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo, pokea kufunguliwa kwako, pokea uzima wako, pokea kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wa Bwana, pokea uzima, pokea kufunguliwa. Uwe mzima tangu sasa, uwe mzima tangu sasa. Haleluya, haleluya. Umewekwa huru kwa jina la Yesu. Simama, uwe na imani. Kila ambacho ulikuwa uwezi ukafanya, kama ulikuwa unaumwa, simama. Kama kuna kitu ulikuwa uwezi kufanya, anza kufanya, maana uzima uko ndani yako. Uzima umeingia ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Natamani nisikie, nataka nisikie ushuhuda kutoka kwako, maana Bwana amekufungua. Bwana ameweka huru watu wengi. Najua kuna mtu Bwana amemponya. Najua kuna mtu Bwana amenena naye asubuhi ya leo. Najua kuna mtu yako mambo yamefufuliwa. Na kama ni wewe, kuna mambo yamefufuliwa, kuna kitu kimefufuliwa, kuna ugonjwa umepona, nisikie ushuhuda kutoka kwako. Bwana kubariki sana kwa ushuhuda, yale ambayo Bwana amekutendea, au kama unahitaji maombi zaidi na una jambo ambalo unatamani Bwana kushughulikie, Bwana atende na wewe, niandikie kwa namba 0713787674. Lakini pia tunapatikana katika YouTube, Instagram na katika Facebook. Andika Pastor Goodluck Nyerembe nawe utakuwa umetupata. Mungu akubariki sana. Amen, amen.